Mada yangu ya leo nazungumzia kila penye neema pana hasadi. Kila penye neema huwa ni rahisi kuingia hasadi. Kwa hiyo sehemu yoyote yenye utafutaji haikosi hasadi. Makazini kuna hasadi kubwa, kwenye biashara kuna hasadi kubwa, na kwenye mziki pia kuna hasadi kubwa sana. Mwanamziki bila kujipanga na kujilinda hawezi kuwa juu au kufanya mziki wake. Kwa hiyo usione mwanamziki anasimama na kudumu kimziki ukafikiria ni mtu ambaye ni lele mama. Ukiona mwanamziki amesimama muda mrefu au ameongoza au ameshikilia namba, usifikirie ni lele mama. Mwanamziki huyo anakuwa anapambana na hasadi nyingi, majungu mengi, mambo mengi, kashifa nyingi. Kwa hiyo katika mtu yoyote au kwenye shughuli yoyote, hata shughuli za kilimo pia kuna hasadi. Mtu analima heka kibao havuni, na wengine wanalima heka kidogo wanavuna. Kwa hiyo kila sehemu yenye neema ina hasadi. Jinsi ya kuweza kujikinga na hasadi, unatakiwa utumie nguvu kubwa sana kuweza kulinda nyota yako na kuweka nyota yako sawa. Kwa hiyo kama wewe ni mfugaji, kumbuka pia hasadi ni kubwa sana. Bila mfugaji kujiweka sawa, huwezi kuwa mfugaji mkubwa kama wewe ni mfugaji. Pia kuna hasadi, mifugo itakufa, mifugo itapotea, mifugo itaibiwa, hizo ni hasadi. Kwa wataalamu ndio usiseme, hasa wataalamu ambao hawajihusishi na mambo ya giza. Upande wa wataalamu ambao hawajihusishi na mambo ya giza pia wanapambana sana na mambo ya hasadi. Hasadi zinakuwa nyingi, kubwa, tena kubwa hasa. Kwa hiyo kama upo kwenye utafutaji, hakikisha hasadi hizo unazishinda. Bila hivyo huwezi kuwa na neema. Neema yoyote inaingiliwa na hasadi. Bila penye neema panakuwa na hasadi kubwa. Wewe ni mfanyabiashara, jaribu kuzishinda hasadi. Somewa visomo, pata kinga, soma visomo wewe mwenyewe usiku, piga maombi yako usiku katika biashara yako na katika sehemu yoyote lazima kuwe na hasadi. Popote pale penye neema hapakosi hasadi. Na kama mtu yuko tayari kumuondoshea mwenzake neema, wanakwambia mtu yoyote ambaye yuko tayari kumuondoshea mwenzake neema ili aweze kupata tabu, ili hali neema hiyo haiwezi kwenda kwake. Kwa hiyo kumbuka, na aliye tayari kumuondoshea mwenzake neema, yeye hawezi kupata neema yoyote. Kwa mtu yoyote ambaye anafanya hasadi za kuweza kumuondoshea mwenzake neema, kumuondoshea riziki, kumfungia riziki, kumfunga asipate kazi, mtu huyo 100% yeye tayari ni mtu ambaye hawezi akapata neema hiyo hata siku moja, kwa sababu tayari amejiingiza katika kundi la utengenezaji hasadi kwa watu wengine, na yeye ameshakuwa ni hasadi mara 100. Kwa hiyo hasadi zote anazozifanya zinamrudia yeye na zinamletea matatizo na anabaki kuwa hasadi moja kwa moja. Kwa hiyo kumbuka, kila penye neema pana hasadi. Kwa wale watafutaji, wahangaikaji, watoto wanaosoma wanafaulu vizuri, watoto wenye vipaji, wanamuziki, wakulima, wavuvi, watu mbalimbali. Mtu ana watoto wanaishi nje ya nchi, huyo ni mtu ambaye anategemewa kupata neema nyingi. Kwa hiyo mtu huyo inabidi awe makini sana ili zile neema zake ziweze kuendelea kupitia watoto wake aliowasomesha au aliowasimamia wakapata elimu kubwa. Kwa hiyo kama wewe unanisikiliza, neema zako zinaingiliwa, zinaharibiwa, jaribu kupambana kuondoa hasadi hizo ili Mwenyezi Mungu aweze kukushushia neema zaidi, kwa sababu mara nyingi wale wanaoondoshewa neema wao hawana makosa. Ndio maana mara nyingi Mwenyezi Mungu anawashushia neema nyingi zaidi. Mimi si mwingine ni Mnajimu Kuluthum. Karibu katika channel yetu ya YouTube kwa kuandika Mnajimu Kuluthum na Siri za Nyota. Pia nenda TikTok, Instagram na Facebook. Utakutana na mada zetu mbalimbali na masomo pamoja na mafunzo ya kukuelewesha wewe uweze kujitambua zaidi kinyota na mambo mengine.